Wana miavuli hawa, Mheshimiwa Rais, hutumika hususan wakati wa operesheni kalikali, na operesheni hizi huweza kufanyika usiku wa manane ambapo wao huweza kumpata adui kwa ghafla. Mheshimiwa Rais, kikosi hiki hivi sasa kiko chini yake Brigadier Ahmed Ali Saman, na wakati wowote tokea sasa tutaweza kushuhudia wana miavuli hawa wameshatoka wa kwanza, wa pili, wa tatu wakiweza kuja mahali hapa. Mheshimiwa Rais, tutakao kuwa tunawatarajia Mheshimiwa Rais siku ya leo ni Warrant Officer 1 Obadia Midibe akiwa yeye ndio Jump Master na kiongozi wa wana miavuli hawa. Wa pili atakuwa ni Senior Sergeant John Njoroge kutoka Brigade Speciali ya jeshi letu la nchi kavu. Watatu tutakayekuwa tunamtarajia ni Warrant Officer 1 Paul Aluku Omasaja kutoka jeshi letu la wanaanga, wakishirikiana naye Senior Sergeant John Kide ambaye atakuwa amebeba bendera ya taifa letu la Kenya. Senior Sergeant Steven Irungu akiwa amebeba bendera ya majeshi ya ulinzi ya Kenya. Sergeant Boniface Kiama akiwa amebeba bendera ya jeshi la nchi kavu. Warrant Officer 2 Paul Mbogo, jeshi la wanaanga, akiwa amebeba bendera ya jeshi la wanaanga. Sergeant John Kizongona akiwa amebeba bendera ya jeshi la wanamaji akiwa anatoka jeshi la wanamaji. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa naye Koplo Kelvin Kipande, Sergeant Patrick Kuria, na tutaweza kuwa naye afisa mteule daraja la kwanza Ronald Bichanga kuweza kubeba bendera ya gatuzi la Homa Bay. Kisha Mheshimiwa Rais, tutaweza kuwa naye Senior Sergeant Joseph Okeo ambaye ataweza kutufungia onyesho hili. Uwanjani hivi sasa, Mheshimiwa Rais, Dropzone Safety Officer ambaye anahakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua salama wa salmin, akiweza kuwapa ishara ya moshi, ndiposa wana miavuli wetu wakaweze kuzidi kusoma mahali pa kutua. Afisa mteule daraja la pili Kali Mwema akihakikisha kwamba wana miavuli hawa wanatua mahali hapa salama wa salmin, pamoja na afisa anayewasimamia Captain Boniface Otori. Mheshimiwa Rais, ukitazama angani naweza kuiona bendera ya taifa letu la Kenya ikipepea angani hivi sasa. Ndiposa Mheshimiwa Rais, kila wakati huwa tunasema tunaondoka uwanjani kwenda kwa ulinzi wa taifa. Angani tuko sawa, kwenye fuo za bahari tuko sawa, na utaona Mheshimiwa Rais wakitua mahali hapa, mipaka yetu iko sawa masaa 24. Tazama Mheshimiwa Rais anapopinda miguu yake kama mwewe na kuanza kusoma mahali atakapotua. Moja, akifunga breki ya kwanza, ya pili. Tumshangilie kwa makofi mwana mwavuli huyu tafadhali, akija kwa umaridadi kabisa. Warrant Officer 1 Obadia Midibe, desired point of impact, Mheshimiwa Rais akiweza kuipata. Akipata desired point of impact, mahali hapo ndipo adui alipo na ameweza kuanguka mahali pale. Wa pili, Mheshimiwa Rais, tazama anapokuja kwa umaridadi na kufunga breki yake, makofi kwake. Watatu, makofi. Basi Mheshimiwa Rais, ukitazama kule angani, anayebeba bendera ya taifa letu la Kenya, Senior Sergeant John Kide, akisoma upepo kwa upole, kwa utaratibu, ujasiri tulio nao Mheshimiwa Rais wa kulinda taifa letu. Tazama Mheshimiwa Rais, katika mafunzo yao wao husema every jump is a new jump. Makofi kwake Senior Sergeant John Kide akitua mahali hapa salama salmin. Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, wakija bado wanasoma anga, ambapo hii leo anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi, majeshi ya nchi kavu, akitua hapa salama wa salmin, akisoma upepo na kutua salama wa salmin. Mheshimiwa Rais, tumpe makofi Mheshimiwa Rais. Anayebeba bendera ya majeshi ya ulinzi Senior Sergeant Steven Irungu akiweza kutua mahali hapa salama wa salmin. Mheshimiwa Rais. Jeshi akitua salama salmin. Mheshimiwa Rais. Basi Mheshimiwa Rais, ukiweza kutazama upande wangu wa kulia, anayebeba bendera ya jeshi la wanamaji ambaye ni Marine Commando Sergeant John Kizogona akisoma upepo kuja kwa utaratibu. Mheshimiwa Rais kuweza kutua mahali hapa siku ya leo. Tazama Mheshimiwa Rais, kwa weledi na ujuzi walio nao. Tumshangilie kwa makofi anapotua mahali hapa. Sergeant Kizogona, fika salama salmin. Akija kutua Corporal Kevin Kipande, fika salama salmin. Mheshimiwa Rais, makofi kwao. Mheshimiwa Rais, sharti kwamba kila mmoja aweze kujifungia mwavuli wake anapotua mahali hapa salama salmin. Na ukiona wale ambao wanatua kule kando mwa uwanja, katika lugha ya kijeshi wanaweka sentry, anatua kwa umaridadi, tuwape makofi wanapotua mahali hapa salama salmin, wakiwa na ujasiri. Mheshimiwa Rais, wa mwisho Warrant Officer 1 Ronald Bichanga na bendera ya gatuzi la Homa Bay. Tuwashangilie kwa makofi Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima uweze kuketi tunapoweza kuhitimisha vipindi vyetu vya kijeshi kwa ujumla. Wananchi wa Homa Bay, tuwape makofi wana miavuli wetu. Happy Madaraka Day! Basi Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa wakiweza kujikunjia miavuli yao tayari kuweza kutuaga hapa uwanjani baada ya kutua mahali hapa salama salmin. Hizi ni tamasha, japo wakati wa operesheni Mheshimiwa Rais, wao huwa wamejifungia zana zao za kivita, wakiwa wamebeba zana zao za kivita, miavuli, chakula watakayotumia kwa siku 7, kwa sababu operesheni fupi yao huchukua siku 7 kuendelea, wakiwa tayari kuweza kuondoka hapa uwanjani.